Ongeza kidogo sauti. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Bwana, naomba uthibitishe neno lako kwa nguvu zako zilizo za ajabu. Naomba uthibitishe neno lako, litie mamlaka, litie mamlaka, litie nguvu na uwezo, likae na uzima, japo lina penyo, lisipenye kama neno la kawaida, bali lipenye likiwa neno lenye uzima wako. Amen. Tunaendelea tena na kipengele somo letu likiwa ni neno la Mungu. Tumekaa kwenye neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu ndio msingi mkuu wa ushindi wa maisha yetu ya kila namna. Tumekaa mahali hapa kwa muda mrefu kidogo ili iweze kutusaidia kuona umuhimu wa kusoma neno la Mungu na kuwa na hekima ya neno lake liweze kujaa kwa wingi ndani yetu. Kwa hiyo tunapoona Roho Mtakatifu anaruhusu tuweze kukaa mahali hapo kwa muda mrefu, huo ni wito kwako kwamba usikae bila kuyaacha maneno ya Mungu yakaingia ndani ya moyo wako. Jitahidi sana, sio kuwa na Biblia, nunua Biblia. Vizuri zaidi sana ukawa na Biblia, uwe na Biblia kwenye simu, lakini uwe na Biblia kamili ile ambayo ni ya kuonekana. Itakuwa ni vizuri zaidi. Amina, ni vizuri sana. Kwa niwaombeni sana. Basi tuendelee tena neno, maeneo ambayo neno yanatuongoza, maeneo ambayo neno yanatuongoza. Neno linatuongoza kujua tujitenge na nini. Neno linatuongoza tujue tujitenge na nini katika dunia hii tunayoishi, katika maisha yetu haya ya wokovu na safari hii ya maisha yetu tukiwa duniani hapa. Neno la Mungu alitufundishi tu kwamba yale ambayo tunapaswa kuyafahamu peke yake, yale mambo ya msingi, lakini pia neno la Mungu linatuongoza kuweza kujua yale mambo ambayo hatupasi kuyafanya, yale mambo ambayo tunapasa kuyakataa, yale mambo ambayo tunapasa kujitenga nayo. Neno la Mungu linayafunua. Katika maisha ya kawaida yako mambo ambayo ni ya kawaida kabisa tunaweza tukayaona katika maisha ya kawaida haya, yakawa yana mvuto, yakawa na namna ya kila namna, lakini yasiweze kutupelekea au yanatuvuta mbali kuwa karibu na Mungu. Neno yanafunua hata yale mambo ya kawaida kabisa ambayo pengine yamezoeleka au unayaona kama ni ya kawaida, ambayo uharibifu wake unakuja polepole. Katika hali ya kawaida unaweza usijue, lakini neno linatusaidia sana kuweza kuyafungua mapema kabla hayajazaa. Amina. Kwa hiyo neno la Mungu linatusaidia ili tuweze kuwa karibu zaidi na Mungu kwa kukataa yale mambo ambayo neno litakuwa limetuzuia. Ukisoma katika Wakorintho wa pili sura ile ya 6 na ule mstari wa 14, neno la Mungu linasema, msifungiwe nira pamoja nao wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Wakorintho wa pili sura ya 6 na mstari wa 14, nirudie, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Mstari huu mara nyingi si mstari wa mara ya kwanza kuusikia. Inawezekana miongoni mwenu wasikia kwa mara ya kwanza, lakini ni mstari ambao mara nyingi unaukuta umesikika sana masikioni mwenu. Unaposema msifungiwe nira pamoja na wasioamini, wengine wanahisi kwamba ni ile hali ambayo sasa wale wasioamini hatutaki kabisa kushirikiana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati Roho Mtakatifu anaendelea kunifundisha juu ya hili mstari, Sasa msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Nira wengi mnafahamu ambao mmeishi maeneo ya vijijini. Huku mjini sio sana kuona ng'ombe wanatumika kulima mashambani, kwa sababu asilimia kubwa huku sio mashamba, huku ni viwanja vya watu kuishi. Lakini kule vijijini utakuta ni kawaida sana kuona ng'ombe wawili wamefungiwa kitu shingoni ambacho sasa kimewafunga. Kwa hiyo nira ni kitu ambacho kinatumika kuweza kuwafunga ng'ombe. Walikuwa mara nyingi wanakaa wawili wawili, na sehemu nyingine unakuta hata watatu kuongeza nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo ni nini? Kwa ajili ya kuweza kulima shamba. Kwa hiyo Mtume Paulo anajaribu kuzungumza msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Wakati kipindi kile cha Israeli, sababu mifano mingi inayotolewa hapa ni ilikuwa inatolewa mifano halisi kabisa ya maisha yao ya kawaida. Wakati Israeli walipokuwa wakienda mashambani, walikuwa wakiwafunga wale ng'ombe, wanyama, inaonekana sio ng'ombe au mnyama mwingine. Huku tumezoea kwetu tunaona ni ng'ombe. Kwa hiyo wakiwafunga zile nira. Sasa inategemeana, kuna wakati mwingine kazi inakuwa ngumu sana, kwa sababu wale ng'ombe wanakuwa wamepishana nguvu, wamepishana kasi. Kwa hiyo wanapofungwa namna hii, endapo inatokea mmoja anakuwa na nguvu zaidi kuliko mwenzake, pengine labda ni mgonjwa. Kwa hiyo sasa unaweza ukashangaza anaanza kumfuta mwenzio pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mtume Paulo anatumia mfano huu, msifungue nira na hao wasioamini. Anaanza kuiangalia nira jinsi ilivyo, ambapo ilikuwa ikifungwa, kwamba kumbe tuko hapa ulimwenguni, lakini pamoja na kwamba tuko ulimwenguni, kuna mambo ambayo yapo, ambayo pamoja na kwamba yapo na tuko ulimwenguni, lazima tuweze kuishi, tunaishi pamoja nao kwa upendo, lakini wakati huo huo tunajua namna ya kuenenda kwa hekima bila kushiriki katika dhambi, katika uasi ambao utatuvuta mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema msifungue nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Na tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Bwana Yesu asifiwe sana. Mafundisho haya au katika mstari huu andiko hili alitufundishi kuweza kuwachukia watu ambao bado hawajampokea Bwana, hao watu ambao unamuona kwamba pengine amerudi nyuma. Biblia inasema hapana, hatutaki kuwachukia, bali tunatakiwa tuwapende, kwa sababu Yesu mwenyewe ametupa sheria ya kuwapenda. Amesema tuwapende, tuwaweze kuwashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana, na tuweze kuwavumilia kwa upendo. Kwa nini? Kwa sababu tunapoendelea kuwapenda na kuwaombea na kuwashuhudia, ipo siku Mungu atawageuza mioyo yao. Msifungiwe nira pamoja nao wasioamini. Tunawapenda, tunashiriki pamoja nao katika mambo mengine yote isipokuwa mambo ambayo yanatupelekea sisi hatufungwi na mambo ambayo yanaweza kutusaidia nasi pia kuweza kushiriki katika dhambi. Haya mambo Biblia inasema tunajitenga nayo. Tunawapenda katika hali, lakini pia tunakuwa na hekima ya kuweza kuenenda bila kushiriki katika dhambi zinazoendelea au katika mfumo wa aina yoyote wa kidunia utakaotupelekea sisi tuweze kuwa nyuma au mbali na Mungu, uweze kupunguza utii mbele za Mungu. Kuna wakati mwingine kukutana tu na kupatana na mtu unaanza kushangaa, unaanza kupunguza moyo wa kumpenda Mungu. Utii, tabia ndani yako zile za Kristo zinaanza kupoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Tumefungiwa nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kujiuliza, maana ya kujitenga kibiblia ni nini? Ukiangalia neno hapa nasema kujua tujitenge na nini. Mtume Paulo anatumia neno nira, usifungue nira pamoja na wasioamini isiwe sawasawa. Lakini Yesu mwenyewe alikuwa anazungumza katika Mathayo ile sura ya 11 ukisoma mstari wa 28 utaona pale anasema jifunzeni, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Anasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Kwa nini? Kwa maana nira yangu ni laini. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine tunaweza tukajitia nira Isivyo sawasawa kwa watu ambao si Kristo. Si Kristo. Kristo anaweza kawa ndani ya mtu, alafu ndani ya mtu anaweza asiwe Kristo, akawa ni mtu mwingine, akawa ni Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umejifundisha nira pamoja na watu isivyo sawasawa. Maana Kristo mwenyewe anatupa njia iliyo sahihi. Jitieni nira yangu mkajifunze. Sio tu kujitia nira, mshajitia nira, anasema mkajifunze kwangu, kwa maana nini? Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Maana kujitenga ni nini? Kumbuka tunajifunza neno linatuongoza kujua tujitenge na nini. Maana kujitenga na nini? Kujitenga, tupo katika ulimwengu huu wa dunia hii. Haina maana kwamba tuhame katika dunia hii. Umeokoka, unampenda Bwana Yesu, ulimwenguni bado kuna mambo mengi sana yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitenga maana yake nini? Kujitenga, je, ni kuondoka kabisa katika ulimwengu huu? Kujitenga, je, ni kutokuwasalimia watu ambao unawaona kwamba si wapendwa? Kujitenga, je, ni kutokuwasalimia watu ambao unaona si zengo lako? Kujitenga ni kutowasalimia watu ambao si wa Kristo? Kujitenga ni nini? Bwana Yesu alikuwa anatuombea katika ile Yohana 17, utaona mstari ule wa 15 na 16, utaona pale anasema siwaombei watoe duniani, bali wakinge na yule mwovu, bali wakinge na yule mwovu. Je, kujitenga maana yake nini? Unawezaje kuishi duniani katika hali ambayo imejaa uharibifu na bado ukabaki kuwa mtakatifu? Unawezaje kuishi katika mazingira haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira ambayo yanayozaa. Yesu alikuwa anaambia wakati anataka kumponya yule mtu ametoka katika mlima Getsemani anashuka chini, anasema yaani kizazi, nitakuwa nanyi mpaka lini kilichopotoka na kilichojaa zinaa? Nitakuwa nanyi mpaka lini? Maana nini? Kizazi hiki tulicho nacho kilichojaa uovu mwingi, unawezaje kujitenga ukabaki salama, ukabaki kuitwa mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Iweni watakatifu kama vile Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Isoma katika Mambo ya Walawi sura ya 11 utaona inasema sana, iweni watakatifu, iweni watakatifu kama vile Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Kwa maana mimi Bwana ni Mungu mtakatifu. Unawezaje kujitenga? Kujitenga maana yake nini? Kujitenga maana yake ni kukataa kushirikiana na matendo yanayozaa uovu. Ni kuwapenda watu, lakini wakati huo huo kukataa kushiriki katika matendo yao ya dhambi. Kuwapenda, kujitenga si kuwachukia watu halafu na kuwakata, ni kuwapenda. Unaendelea kuwapenda, wakati huo unakuwa na hekima ya kuweza kuyakataa, kutoshiriki matendo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kuokoka, kuna watu walikuwa na udhaifu wa kila namna. Amina. Kuna mwingine alikuwa mwongo, mbea, mwingine alikuwa mwasherati, mwingine alikuwa na kila namna, kama nilivyosema katika kitabu ambacho Wakolosai, na ninyi mlikuwa hivyo hivyo kama wana wa kuasi huko nyuma. Kwa hiyo kujitenga pia ni kuondokana na mazingira ambayo yataanza kuamsha hali fulani ya udhaifu ndani yako. Kuamsha mazingira ya namna hiyo pia ni kujitenga nayo. Ukikuta mtu bado yuko katika mchakato wa kukamilika, mwanzo alikuwa hivi, ule mchakato wa kuendelea kukua, kufanana na Kristo, kufanana na Kristo. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo, kama mwanzo pengine alikuwa ni mwongo, anaenda mazingira ambayo wana uongo sasa umetawala, umbea umetawala. Mazingira kama hayo yanapokuwa katika mazingira, inaanza kuamsha, kwa sababu bado yuko kwenye mchakato wa kwenda kukamilika, kukamilishwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitenga ni kuondokana na mazingira yanayoshawishi kuamsha udhaifu tulionao wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia mbele sana, lakini ni kukataa ushawishi unaoharibu tabia. Ushawishi upo wa kila namna unaoharibu tabia zetu za Kristo ndani yetu. Amina. Kujitenga maana yake nini? Ni kuvunja ushirika wowote unaotupelekea katika uovu. Hata wewe ushirika wa namna gani, ushirika wa namna yoyote ule unaotupelekea sisi tuweze kufanya uovu, huo tunatakiwa kujitenga nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubaki na upendo bila kuiga matendo yao mabaya. Wanasema hapo katika Yohana 17, 15 na 16 kwamba Bwana Yesu alikuwa anasema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo gani ambayo sisi tunapaswa kujitenga nayo? Tumeona kwamba kule kujitenga sio kutokuwakataa kuwasalimia watu. Tunatakiwa tuwapende kwa upendo, lakini wakati huo tusishike nao katika mambo fulani fulani. Je, tunaposema kujitenga maana yake nini? Kujitenga. La kwanza, mambo ambayo tunapaswa kujitenga nayo, mambo ambayo tunapaswa kuyakataa kama watu wa Mungu ili tubaki kuwa watakatifu. Neno linatufundisha hivyo, kuyakataa mambo ambayo tunapaswa kujitenga nayo. Mahusiano yoyote yanayomsukuma mtu katika dhambi. La kwanza, mahusiano yoyote yanayomsukuma mtu katika dhambi, hayo tunapaswa kujitenga nayo. Uhusiano wowote, uhusiano mwingine huo unaanza katika hali ya kawaida kabisa, ni urafiki wa kawaida usio na madhara yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna unaanzaga tu mwisho unakuwa hivi, unaanzaga katika hali ya kawaida, alafu unaenda unakomaa, unafika kiwango cha kuweka ushawishi ndani yako cha kutenda dhambi. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu tunapaswa kutambua ni level gani au ni hatua gani imefika ambayo sasa hii hatua inataka kuzaa ushawishi kutenda dhambi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya urafiki. Urafiki ulianza usionekana mbele kama ni mtego kwako, lakini pale ambapo unapofikia sasa urafiki umekukomaa, umekuwa mtego kwako kuweza kushawishi kufanya dhambi. Biblia inatuambia kwamba tuyakatae urafiki wa namna hiyo na ushirika wa namna hiyo, kwa sababu unakutoa na kukusukuma mbali na Mungu na kukupelekea kutenda dhambi. Urafiki wa namna hiyo tunapaswa kuukataa kwa nguvu zote. Ndio neno la Mungu linapotuongoza kwamba urafiki wa namna hiyo unapaswa kuukataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kukataa uhusiano ambao wakati mwingine unakufanya ufiche baadhi ya mambo. Unajua mtu anapokuwa anafanya mambo ya siri, kuna mambo fulani unakuta hataki hata mtu wa karibu ajue, ni kiongozi wake ajue, au pengine ni mtoto kwa mama au kwa baba, anaanza kuyaficha baadhi ya mambo ambayo sio mazuri. Ni mke au ni mme, kuna mambo fulani fulani ambayo hawezi kuyafanya, anayaficha, na mambo ambayo hutaki kanisa la Bwana lijue, yale mambo ambayo pengine yako katika ulimwengu wa siri. Biblia inatuambia kwamba mambo tunatakiwa kuyakataa na kuyapinga kabisa. Mambo yoyote yanakusukuma kutaka kutenda dhambi. Mithali 13 mstari wa 20 inasema, Mithali 13 na wewe mstari wa 20, enendeni pamoja na wenye hekima, nayo utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Biblia inasema hivi, Mithali 13 na mstari wa 20, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Kwa hiyo kujitenga na uhusiano wa namna hii Sio chuki, sio vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali ni kulinda maisha yako ya kiroho. Unajua safari ya ushirika na Yesu ukipotea, unaweza ukalia kwa machozi, ukautafuta kwa machozi, hata kwa kulia, usirudi kwenye nafasi uliyokuwa nayo. Ndio maana anasema linda sana ulicho nacho usije ukakipoteza. Shika sana ulicho nacho usije ukakipoteza. Kikipotea, kuna watu wamepoteza ushirika na Mungu, hawajawahi kurudi kamwe. Wanaelewa, anasimama yuko hapa anaomba kweli, anafunga, lakini hayuko vile kama alivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo wokovu sio wa kuchezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja kunielewa siku ambapo utafika viwango ambavyo na kuendelea, halafu kapoteza, au watafute watu waliopoteza hiyo neema, na wanatafuta kwa machozi, lakini Bwana haonekani. Siku moja Bwana akaniambia, ukiniacha utanitafuta kwa machozi, hutaniona. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anayeonekana. Huwa anajithibitisha sana mpaka aje kwako aanze, anapata uhakika kwamba asiingie na kutoka. Anataka mtu ambaye atamlinda, mtu ambaye atakuwa naye, mtu ambaye atatembea naye katika nyakati zote, atakuwa naye, sio mtu ambaye kidogo alafu bado anaanza kuvutwa na dhambi. Mahusiano yanamsukuma mtu katika dhambi. Mahusiano yote yanakufanya uache ibada, uache maombi, uache neno, hayo tunapaswa kuyakataa kwa sababu yanatusukuma katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano yanatusukuma katika uasherati, zinaa na kila namna mabaya, ghadhabu, ugomvi, wivu, fitina na kila mambo ya namna hiyo na jinsi hiyo. Biblia inasema haya mambo yanatakiwa kuyakataa. Hakuna atakayeingia mbinguni asipokuwa na huo utakatifu. Hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa na hilo vazi linaitwa mtakatifu. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watakatifu pekee waliooshwa kwa damu ya mwana-kondoo ndio watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Lakini lingine ni ushirika unaoharibu tabia njema. Ushirika unaoharibu tabia njema. Kumbe kuna ushirika ambao unajenga tabia njema, lakini kuna ushirika ambao unabomoa ulicho nacho. Amina, watu wa Mungu. Kuna ushirika unabomoa ulicho nacho, kuna ushirika unajenga ulicho nacho. Ushirika unaoharibu tabia njema. Wakorintho wa kwanza 15 na ule mstari wa 33. Neno la Mungu linasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo Kristo au mwanadamu huwa anaathiriwa sana na wale anaokutana nao mara kwa mara. Mwanadamu anaathiriwa na wale anaozungumza nao, kile anachosikia, kile anachotazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu gani unaokutana nao? Ni mazingira gani ambayo unayasikia? Yale yanaasili moyo wako, yanaenda mpaka ndani kabisa, yanaanza kuharibu tabia. Kama ni mambo mabaya, yanaharibu kile kilicho nacho. Kama ilikuwa ni mambo mazuri, unashangaa unaanza kujengeka siku kwa siku, unaanza kumpenda Mungu. Nakumbuka kipindi cha nyuma sana, wakati nikiwa Austin, ilikuwa ni mwaka 2006, kwa nasoma FM wakati huo. Tumekaa, tumetafuta tu chumba, tunakaa watu wanne wale. Mwenzangu mmoja wakati huo nakumbuka alikuwa ni Mkatoliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anapenda sana kuimba nyimbo zile za Kikatoliki. Alikuwa ni mwimbaji mzuri sana. Wakati huo mimi nilikuwa sipendi sana kusikia zile nyimbo sana, lakini baada ya muda, kwa sababu alikuwa anazipenda, sasa huwezi kumzuia, alikuwa anaziweka muda wote, muda wote. Halafu nikaanza kuzipenda, nikaanza kuzipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sasa hebu fikiria ingekuwa ni Bongo Flava, mtu anaweka nyimbo za namna hiyo, unashangaa na wewe unaanza kufanyaje? Kuzipenda.
Amina.
Kwa nini? Kile unachokisikia kinaathiri.
Amina.
Kile unachokisikia unaathiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mazingira ya kile unachokisikia kina nafasi sana ya kuweza kuathiri moyo wako. Wale unaozungumza nao, Wale unawapa nafasi yale maneno yaingie ndani ya moyo wako, yanayo nafasi ya kubomoa, kutengeneza tabia njema au kubomoa. Ndio maana neno la Mungu linasema, na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Kwa nini? Kwa sababu neno lina uwezo wa kumwathiri mtu, likaathiri mwenendo wake, likaathiri tabia yake, likaathiri semaji yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu. Si lazima sana wakati mwingine rafiki aje kwa sura ambayo anaweza kaonekana kwamba huyu ni mbaya, na wakati mwingine hata mtu anaweza asiwe na hiyo nia ndani yake, akawa tu ni rafiki, lakini ukiangalia mwenendo wake unaona kwa huu mwenendo wa huyu rafiki hana nia hiyo, lakini unaona mwenendo wake jinsi ulivyo, nikiambatana naye tayari hata mimi pia utaniasifu huko mbele. Tofauti katika kumpenda Mungu. Kwa Mungu anaachilia hekima ya kiroho inayotusaidia sisi pia kujitenga ili tubaki kuwa watakatifu. Ndio maana watu wanasema kuwa watakatifu naye haiwezekani. Hapana, tukifuata kanuni za kiroho ambazo zipo katika neno lake, kwa sababu Mungu si mwongo hata aseme iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana, tutajifunza somo moja ambalo linasema kujiweka wakfu mbele za Mungu, kutengwa kwa ajili ya kuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mazungumzo machafu na maneno yanaharibu. Mazungumzo machafu na maneno yanayoharibu. Mazungumzo, tunajua mazungumzo huwa ni maneno yanapoingia ndani ya moyo wa mtu yanageuka yanakuwa mawazo. Mazungumzo yale maneno yanapoanza kuingia ndani ya mtu yanageuka yanakuwa nini? Mawazo. Kwa hiyo nasema mazungumzo machafu na maneno yanaharibu. Ukiwa katika mazingira ambayo unakuta yanakuwa ni mazingira ya uasherati tu mwanzo mpaka mwisho. Katika kizazi tulicho nacho, unaweza kukaa katika mazingira ambako mwanzo mpaka mwisho akili yao ushachafuka. Unakuta vijana kama vijana mko hapa, unaenda sehemu vijana mwanzo mpaka mwisho, maneno wanaoongea ni yale ambayo hayafai mbele za Mungu. Maneno, watu wamevurugika, watu wameharibika, akili za ndani kumejaa moyo wao tayari umeshaharibika, shetani ameshatawala, ngome zimejengeka zisizofaa na kumpendeza Mungu. Kwa yale wanayoyatoa ni matokeo ya ngome, ni matokeo ya kile ambacho kiko ndani yao. Kwa sasa unakuja wewe mtu wa Mungu ambaye uko hapa ni kijana, unafika katika mazingira hayo ambayo ndio unakaa nao muda mrefu, namna gani utabaki kuwa mtakatifu, lakini pia ukabaki kuwa na upendo juu. Maneno umekaa sehemu kwa maneno wa sherehe ndio sana. Vijana wanaanza kuongea maneno ambayo hayampendezi Mungu muda wote. Wewe kijana unabakije kuwa mtakatifu? Somo linasema neno la Mungu linatuongoza kujitenga. Kujitenga. Umekaa sehemu maneno, kuna keche, masengenyo, ukifika sehemu hata anasema mtu. Unawezaje kujitenga juu ya ubaya huu? Ukabaki kuwa mtakatifu, ukabaki kuwa msafi wa moyo. Unawezaje kujitenga? Naenda sehemu wivu, mapigano, chuki, unawezaje kubaki ukawa salama? Unakuta kuna mtu anataka kuadishia kitu fulani, lakini kikaa kina afya. Usipokaa chini ya neno la Mungu kinakupelekea kumchukia yule mtu mwingine. Na neno la Mungu linasema usichukie, waombeeni wanaowaudhi. Unabakiji salama katika mazingira namna hiyo bila kutenda dhambi. Waefeso 4 na ule mstari wa 29 inasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili wape neema wanaolisikia. Neno lolote lililo ovu. Sasa umekuja katika mazingira ambako maneno yanayotoka ni maneno maovu. Kwa hiyo kumbe neno ambalo sio ovu linaweza kuwafaa na kutoa neema kwa wanaohitaji.
Na kama neno ambalo sio ovu linaweza kufanya hivyo, basi neno ambalo ni ovu linaweza kuharibu mwenendo. Namna gani unaweza kukaa katika mazingira namna hiyo ukabaki kuwa mtakatifu? Kwa sababu ndio vazi ambazo tunaambiwa iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, asema Bwana. Waebrania 12:14 anarekodi tu, anazungumza iweni watakatifu. Lakini ukisoma katika Mambo ya Walawi 11 utaona pale inazungumza juu ya habari ya kuwa watakatifu. Lakini kuna maandiko ya kutosha katika kitabu cha Mambo ya Walawi pale juu ya utakatifu, utakatifu, utakatifu. Kwa nini? Yeye ni Bwana, yeye ni Mungu, ndiyo jina lake, yeye ni mtakatifu. Hata Roho Mtakatifu mwenyewe tuko nayo, jina lake anaitwa Mtakatifu. Kwa hiyo sasa hawezi kukaa sehemu ambako mtu sio mtakatifu. Namna gani tunaweza kujitenga tukabaki kuwa watakatifu? Neno la Mungu linatuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako kwamba utakatifu unawezekana. Mwambie jirani yako. Pinga kila maneno yanayosema hakuna utakatifu. Utakatifu ni sehemu ya vazi letu. Utakatifu ni tiketi ya kuingia mbinguni. Utakatifu. Kwa hiyo lazima tujitenge na vikao vyote vinavyojengwa juu ya umbea. Viko vikao. Kinaweza kikao cha kwako mwenyewe na shetani ndani yako, ndani. Kikao kipo ndani ya moyo wako, kikao. Huko wewe, yuko shetani pia na wakala wake. Naanza panga mikakati ya umbea ndani yako. Tusikae katika vikao vya umbea. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko na watu wengine pia vikao. Mazungumzo wakati mwingine yanayomdhalilisha mtu yoyote ya kila namna, ambayo unaona kabisa kwamba yanauvua utu wa mtu. Haya mazungumzo jitenge nayo, ili ubaki kuwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Iweni watakatifu, iweni watakatifu, na kuwa watakatifu kwa kujitenga na kila mambo ambayo hayafai. Utani unaovunja utakatifu. Kuna utani ambao mingine unakuta ndani ya kanisa, utani ambao unapelekea kuvunja utakatifu. Utani hauruhusiwi. Neno la Mungu linasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili wape neema wanaolisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitenge na mambo yote yanayochochea chuki, ugomvi, uhasama, jitenge nayo, usije ukaharibika. Yanaweza na nguvu ya kuweza kukuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amesogea, lakini Mungu ni mwaminifu. Mazingira yanayochochea udhaifu. Tulizungumza hapa nyuma, mazingira yanayochochea udhaifu. Katika mazingira yetu ya kawaida, watu wana udhaifu kwa kila namna. Mtu mmoja anaweza kuwa na udhaifu, lakini mtu mwingine kwake huo sio udhaifu. Amina. Kila mmoja hapa anaweza kuwa na udhaifu wa neno fulani au hatua fulani. Kwa hiyo udhaifu wa mtu fulani inawezekana sio udhaifu wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine tunapasa mazingira yote yanayochochea udhaifu ndani yetu. Kuna mhubiri mmoja alikuwa anaenda kuwahubiria maeneo ya Temeke kule, mnafahamu Temeke kule. Akasema yeye ni mtu wa Mungu, kwa hiyo akawa anawafuata mpaka kule. Anaanza kuwahubiria habari njema, anaanza kuwahubiria habari njema. Mchungaji anakwenda anasema yeye anayo nguvu ya kwenda kuwahubiria. Kwa hiyo akawa anakwenda mara kwa mara, anakwenda mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja yule mtumishi, kumbe wale watu tayari wameshapatana vikao na shetani akiwa katikati yao. Ameingia katika chumba kimoja, tayari wameshaweka vikao, wameshakaa kwamba huyo atakapokuja leo asitoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amejipanga siku anakwenda, nadhani zile wameweka tai, watumishi wa Mungu najua wapendwa wana tabia fulani ya kuvaa tai.
Wahubiri wa Injili vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa amefika kule, tayari kuna vikao vya uovu vimeshakaa katika ulimwengu wa siri, na shetani akiwa katikati yao wale, anakwenda na goga, anahubia watu. Basi kilichotokea pale, huyo mtumishi akawa ameanguka. Sidhani tena pale utakupata tena ujasiri wa kwenda kuambia Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mazingira yote yanayochochea udhaifu, jitenge nayo. Usiende sehemu kwenda kupima ni eneo gani kama na udhaifu. Wakati mwingine unaweza ukasema mimi niko imara eneo fulani, sasa kwenda niende sehemu nikapime nguvu yangu. Biblia inatukataza. Biblia inasema usiingie katika mazingira aina yoyote ambayo yatakuchochea udhaifu wa eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tulinde sana kile tulicho nacho kisikapotea. Hiki tulicho nacho, wokovu tulionao ni wa thamani mno, tukibaki kuwa watakatifu mbele za Mungu. Mungu mwenyewe anajifunua anapokuwa na watoto wake ambao wamebaki kuwa watakatifu. Nikwambie, utapoita Yesu, Yesu, mbingu itaitika. Utaposema kitu chochote kile kitakuwa. Wewe utapokuwa kwenda sehemu tayari kuna ulinzi. Ni hivyo tu Mungu hujaomba neema ya kufungua macho. Utaanza kuona, yaani wewe si mtu wa kawaida, wewe ni zaidi ya mfalme katika ulimwengu huu wa dunia. Kwa nini? Umekataa uovu, ukajitenga. Ukajitenga. Ukijitenga, Mungu anakuwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe inawezekana kabisa kujitenga. Warumi 13 mstari wa 14. Warumi 13 mstari wa 14 anasema, basi mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Biblia inatuonya hapa, Warumi 13:14, basi mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Kama kuna sehemu yoyote ambayo inakuchochea kutenda dhambi, usiende ile eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiende. Na kama hata kama kuna marafiki fulani ambao wanakupelekea wewe ukiwa nao ili utende dhambi, yeye ule urafiki ukafa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya salama ya moyo wako, ya roho yako. Kuna mawasiliano yote ulionayo, futa ya mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiweke mazingira yanayokuchochea. Bwana Yesu asifiwe. Kukimbia dhambi si uoga, ni hekima ya kiroho, watu wa Mungu. Hebu tuangalie sasa hatua tatu ambazo zinapelekea mtu kuweza kupotoka. Siko hatua tatu. Ukisoma katika ile Zaburi 1:1 inasema hivi, Zaburi ya 1:1, Zaburi 1 na ule mstari wa kwanza inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kumbe Biblia inatambua mtu asiyekwenda. Kumbe Biblia inatambua mtu mtakatifu. Anamwambia huyo mtu ana heri. Heri mtu yule asiyekwenda. Sasa tukaja kuangalia katika mstari huu, chako maeneo, kumbe kuna kwenda katika shauri, kuna kusimama katika njia, halafu kuna hatua ya pili ya mtu kuketi barazani. Ukisoma vizuri hii Zaburi 1:1 anasema kwenda, asiyekwenda, kumbe kuna kwenda katika shauri. Kwenda katika shauri ni ile hatua kabisa ya kwanza kusikia na kusikia na kuangalia ushauri ule. Kama ni kijana unafika utakatifu haiwezekani, wengine wanaenda mbali zaidi, ni lazima uwe na urafiki wa kiume, urafiki wa kike, kuishi maisha ya utakatifu haiwezekani. Vijana hao dunia inapopeleka sasa, unaanza kusikia uketi kwenda katika shauri, unaanza kwenda katika shauri, unaanza kusikiliza ule ushauri.